Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimeona kitendo cha wakala wa barabara TANROADS kuendelea na kubomoa na bomoa bomoa ili hali kuna uamuzi wa zuio mahakamani ni kuidharau mahakama, na mahakama ndiyo muhimili muhimu katika utoaji wa haki. Kitendo hiki kwa lugha ya kitaalamu au lugha ya kisheria inaitwa contempt of court, ambapo mahakama inakuwa imetoa maagizo afu kalikiuka, inaitwa contempt of court. Sasa mahakama inapaswa kutoa adhabu kali dhidi ya TANROADS kwa sababu imekiuka amri halali ya mahakama. Pia wananchi walioathirika na kitendo hiki wanayo haki ya kulipwa fidia stahiki za mali zao walizoharibiwa na pia usumbufu walioupata. Mpaka sasa zoezi hilo la bomoa bomoa kwa maeneo ya Kimara na Mbezi na Kibamba limeathiri zaidi ya kaya 200, ambapo zaidi ya watu 1000 wameachwa bila makazi, huku wengi wao wakiwa ni wanawake, wazee, walemavu na watoto ambao wanalazimika kulala nje na kutangatanga. Lakini pia eneo hilo pia kwa sababu ni karibu na barabara, ni eneo la biashara, kuna biashara, kuna frame za watu za biashara, kwa pia wameathirika hata kiuchumi kwa sababu walikuwa wanategemea wengine wana maduka na nyumba za biashara. Pia katika zoezi hili kituo kimebaini kutokuwepo kwa usawa juu ya vipimo kutokea barabara kuu. Wapo waliobomolewa ndani ya mita 60, wengine 70, wengine 90, wengine 15, yani hakuna vipimo maalum. Haijajulikana vigezo vilivyotumiwa na TANROADS juu ya swala hili. Mgogoro mwingine ni wakala wa barabara TANROADS pia dhidi ya wananchi waishio pembezoni mwa reli. Sambamba na hayo, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimebaini ukiukwaji wa haki za binadamu katika zoezi la bomoa bomoa nyumba na majengo ya biashara yaliyopo kando kando ya hifadhi ya reli kama ilivyoanza kutekelezwa maeneo kadhaa ya mkoa wa Dar es Salaam, ambapo zoezi hili ni endelevu kwa mikoa ya Morogoro, Mbeya na Tabora. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinalaani vikali utekelezaji wa zoezi hilo ambalo limegubikwa na uonevu na kutofuata sheria inayotaka eneo la reli kuwa mita 15 tu maeneo ya mijini na mita 30 tu maeneo ya vijijini. Kuendelea kwa zoezi la bomoa bomoa ni ukiukwaji mkubwa wa haki za wananchi ilhali sheria iko wazi. Kituo pia kimesikitishwa kuona vitendo vya kuminywa kwa haki za kisiasa na kiraia. Hali hii imejitokeza sana kwa kuwanyanyasa wabunge hususan wa vyama vya upinzani. Na hii tutaisema bila kupepesa macho mahali popote, kwa sababu haki ya kuamini chama unachokitaka ni haki ya kikatiba. Kamata kamata kwa viongozi hao imeendelea bila kufuata misingi ya sheria na haki za binadamu katika ukamataji huo. Mifano halisi ni kukamatwa kwa Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ana kesi mahakamani bado. Mheshimiwa Tundu Lissu alikamatwa tarehe 22 mwezi wa 8 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa tuhuma za uchochezi na baadaye kupekuliwa nyumbani kwake kwa masaa mawili hapo jana tarehe 23 mwezi wa 8. Mwingine ni Mheshimiwa Esther Bulaya aliyekamatwa mnamo tarehe 19 Agosti 2017 akiwa hotelini kwa tuhuma za kutaka kuhudhuria mkutano. Kutaka kuhudhuria mkutano nje ya jimbo lake. Mbunge mwingine ni Mheshimiwa Godbless Lema, mbunge wa Arusha aliyekamatwa jana tarehe 23 mwezi wa 8 maeneo ya Mnara wa Saa jijini Arusha akituhumiwa kuzidisha muda wa mkutano kwa dakika 7. Sijui ni sheria gani inayokataza hivyo. Baada ya masuala yote hayo, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinatoa sasa mapendekezo yafuatayo. Kwanza, Shirika la Hifadhi za Taifa tunatoa pendekezo katika kila swala ambalo tumeliona. Swala la kwanza tulisema ni Shirika la Hifadhi za Taifa kuwanyanyasa wananchi. Kwa hiyo tunatoa kwamba Shirika la Hifadhi za Taifa kutoa miongozo inayoheshimu haki za binadamu na kuzingatia utu katika utekelezaji wa majukumu yake, pamoja na kutoa fidia kwa waathirika wa kitendo chochote kinachofanywa na askari wa wanyamapori kinyume cha sheria. Ya pili, TANROADS kama taasisi ya kiserikali inapaswa kuzingatia misingi ya haki na kutii amri iliyotolewa na Mahakama Kuu kitengo cha ardhi kwa kusitisha zoezi hilo mpaka hapo uamuzi utakapotolewa. Pia wananchi wanapaswa kulipwa fidia kufuatia usumbufu waliopata kutokana na TANROADS kudharau amri ya mahakama. Ya tatu, Wizara ya Ardhi chini ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kuwaonya wakuu wa wilaya mara baada ya kufanya maamuzi ya hovyo na kuwawajibisha kiutawala, ikiwemo kumshauri Rais kuwavua vyeo baada ya kushindwa kuheshimu misingi ya katiba. La nne, Jeshi la Polisi kutoa mafunzo kwa askari wake juu ya mbinu za kumweka kizuizini mtuhumiwa ili kufikisha mahakamani badala ya kuua. Sababu sheria inasema mtuhumiwa apunguziwe nguvu ya kukimbia na ya kutoroka polisi, sio kuuawa. Na sheria imetoa utaratibu kwamba kama mtu anakataa unampiga funga pingu. Kama hajakataa hata pingu hatakiwi kufungwa. Kama amemfunga pingu bado anasumbua, unatakiwa hata kama unampiga unaanza kumpiga sehemu ambazo kidogo kidogo, yani sio kama unaanza tu unampiga risasi. Unaweza ukampunguzia nguvu kidogo ukamtuliza akatulia. Lakini kumpiga risasi moja kwa moja sheria inakataa.
Hitimisho, ndugu wanahabari, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinaitaka serikali kuwajibika haraka iwezekanavyo, na ikiwa itashinda kufanya hivyo, kituo hakitasita kuchukua hatua stahiki za kisheria ili kulinda na kutetea haki ya Watanzania walio wanyonge. Ni wengi na ni wengi ni wanyonge. Asanteni kwa kunisikiliza. Tamko hili limetolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, limetolewa na mkurugenzi mtendaji Dr. Hellen Kijo Bisimba na kusomwa nami Anna Henga kwa niaba yake. Asanteni sana.
Mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.